Level ya kifalme, level ya kuweza kutawala, level ya kuweza kuongoza, level ya kuweza kumiliki. Kuna discipline yake, kuna namna yake. Lazima uwe mpiganaji. Wapiganaji ni watu ambao hata kupata muda wa kulala ni nadra sana. Sio watu wanaolalalala, ni watu ambao wanakuwa na akili, upeo wao unakuwa ni mkubwa. Ni watu ambao wanawatangulia wengine. Wakati wengine bado wanashangilia mwaka, mwaka mpya, bado wanasalimiana, happy new year, ubarikiwa sana. Watu walishaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bado watu wanatumiana hapa happy new year mpaka sasa hivi. Tumeuona, tunamshukuru Mungu. Kaa endelea kusalimia. Lakini wale watu ambao wana spirit za kifalme, hao watu tayari wameshaanza kumiliki. Hao watu tayari wanatawala. Hao watu tayari wanaongoza. Hao watu tayari wanachukua mateka. Tayari wanachukua taji za wafalme zenye uzani wa talanta ya dhahabu na vitu vingi. Hao watu tayari wanachukua nyara. Hao watu tayari kuna viwanda vya sululu na nini na matofali na nini, yani wanawaza mbali sana mwanzo wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu ninalokuuliza, hivi kweli umeanza kuvipiga vita vya mwaka huu wa 2025? Au wewe uko katika kundi gani? Kundi la watu ambao walitekwa na Daudi afu akaanza kutumwa sijui kuchoma matofali, kutengeneza si sululu. Hata wale ni afadhali, maana walikuwa wanafanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi. Lakini kuna kundi la hatari la watu ambao bado hawaelewi, yani wako tu. Nakwambia hata utakaposikia kwamba Disemba 2025 imeshafika usishangae. Yani mwaka huu, yani umeenda haraka. Juzi tu hapa tulikuwa tunasema Happy New Year, yani mwaka huu. Mwaka huu umefanya nini? Sasa mimi yani si ilikuwa Januari juzi tu hapa. Hakuna mipango, hakuna maono, hakuna ndoto, hakuna chochote. Uwe na spirit ya kifalme. Uwe na roho kama aliyokuwa nayo Daudi, kwamba mwanzo wa mwaka ni wakati wa kupiga vita, sio kupanga vita. Vita vilishapangwa kabla mwaka hujaisha. Mwaka umeanza tarehe 1, vamia kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanashangilia, happy new year, happy new year, wanasikia mabomu yanapigwa pa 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 pa. Nini? Daudi alishaingia. Yeye ni wakati wa vita. Yeye ni wakati wa kuteka mateka. Yeye ni wakati wa kupanua himaya yake. Yeye ni wakati wa kujenga viwanda na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wangapi wananielewa? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyokuwa wafalme waliotutangulia. Yaani katika namna ambayo leo yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio maana watu kama kina Daudi walikuwa ni watu waliofanikiwa sana duniani. Watu walikuwa wanaangalia mbali sana. Yaani ikifika ile March mwezi wa 3 alishamaliza kazi, anakula faida. Ile miezi 9 iliyobakia mwaka anaucheka. Ndio watu ambao Biblia inasema kwamba walikuwa wanaucheka wakati ujao. Unajua kuucheka wakati ujao? Yaani wakati ujao yeye anaucheka. Wakati watu jamani, yani mwezi huu ni wa shida sana, yani sasa hivi wanalialia. Yeye anaucheka wakati ujao. Alishamaliza kazi. Alishajaza magala kila kitu na nini. Alishalima. Alishavuna. Wewe utaona mpaka anafika mwezi wa 6 hapa. Yaani kuna watu walikuwa hawaelewi kwamba sasa hivi mwaka huu mwezi wa 6 hivi wenzangu mnafanya nini? Mimi bado sielewi. Wewe mtu wa Mungu usifike huko. Amen. Huu ni wakati na majira ya kutimiza ndoto ulizokuwa nazo. Unajua ndoto unaota usiku, Ukishapambazuka mchana, ndoto yako unayotafakari unaifanyia kazi. Ndoto ilitakiwa uote mwaka ule 2024. Huu mwaka huu sasa ni wakati wa ndoto hiyo kutimia katika jina la Yesu. Huu si wakati wa kuota ndoto, mwaka ulishaanza. Wengine ndio bado wanang'ang'ana, Bwana nionyeshe, Bwana yani mpaka sasa hivi Bwana bado sijapata ufunuo. Bwana kufunulie sasa hizi. Watu wako vitani, wewe unatakiwa ufunuo. Utachukuliwa mateka. Yaani akina Daudi sasa hivi wanapita na somba somba, wale wote ambao wamezubazuba somba somba, chukua mateka huko. Wewe fyetoa matofali huko, nenda kwa sururu. Sio utapangiwa tu shughuli ya kufanya, si una huna kazi, huna mipango, huna nini. Basi wasubiri kina Daudi, ukija ukichukuliwa mateka, kibarua. Lima hapo, pata hela. Wewe mwenyewe huna spirit ya kifalme, huwezi kumiliki, huwezi kuongoza, huwezi kutawala, huna maono, unafanyaje? Unasubiri kuwa kibarua. Lakini mtu wa Mungu anayeongozwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu kamwe hawezi kukuongoza uwe kibarua wa mtu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Roho wa Bwana aliyoko ndani yako, yeye anayekuongoza wewe kama ni mtu wa Mungu, hawezi kukuongoza wende ukawe kibarua wa mtu. Maana Bwana yeye mwenyewe anataka sisi tuwe watu wa kutawala, tuwe watu wa kumiliki, tuwe watu wa kuongoza wengine, tuwe watu ambao tunahodhi vilivyo vya Bwana. Maana anasema sisi ni warithi wake katika jina la Yesu, na tena tunatawala pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umezubazubaa bado unashangaa shangaa, kwa neno hili siku ya leo mwambie Bwana, umenitoa usingizini, kumbe nilikuwa sijajua bado, mwaka ulishaanza, kumbe natakiwa niwe vitani. Bwana, oh, nisaidie tu, nilikuwa bado sijaelewa, nimetoka usingizini. Bwana, nataka kutawala. Na uwe na jambo lako ambalo unaliendea, sio unamwambia tu Mungu hivi. Wako watu ambao unamwendea Mungu wanaomba, alafu amekaa anasubiri. Usifanye hivyo. Mungu anatembea na watu wanaotembea. Bwana anakimbia na watu ambao wako kwenye mbio. Ukikaa, Mungu wetu huwa hakai. Mungu wetu Biblia inasema apumziki wala halali. Yeye yuko kazini wakati wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo walivyokuwa akina Daudi. Roho ile ambayo ilikuwa ndani ya Daudi, roho hiyo hiyo inaweza ikawa ndani yetu siku hii ya leo na mwaka huu mpya ambao Bwana ametupatia, kwamba ukawa ni wakati wa kuingia vitani, ukawa ni wakati wa kuingia katika shughuli, ukawa ni wakati wa kwenda kumiliki, ukawa ni wakati wa kwenda kuwaongoza wengine. Mungu akatuletea watu, Bwana akatuletea shughuli za kufanya. Sisi wenyewe tukawa ni watu ambao tuna shughuli za kufanya, tukamwambia Bwana tusaidie, kama vile jinsi ambavyo Bwana ulimsaidia Daudi. Maandiko yanasema kwamba Daudi alishinda kila alikokwenda. Mwaka huu una mipango gani? Bado una mipango. Mwaka huu unaendea, ni wakati wa vita. Vita vyako unavielekeza wapi? Vita vyako ni katika nini? Ni wakati wa vita. Jambo lolote lile ambalo lilikuendea kombo mwaka uliotangulia, kuna mambo ambayo hayakukaa vizuri tangu hii Januari ilivyoanza, ilikuwa ni wakati ambao tunataka kuingia kwenye vita, kwamba mambo yaliyopita mwaka jana, mambo yaliyonipata mwaka uliopita, mwaka huu hayatanirudia, mwaka huu hayatapata nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Huu ni mwaka mpya, huu ni mwaka mpya. Utafanya vita kwa ajili ya mwaka mpya. Ni wakati wa kwenda katika vita, ni wakati wa kuwa vitani na kufanya mambo mapya ambayo yatabadilisha hatima yako na maisha yako. Ukikaa hivi hivi utarudi kule kule, yatakuwa yale yale. Roho zilizokuwa juu ya wafalme walikuwa wanajua ni wakati wa mwaka mpya. Mungu anafanya mambo mapya.
Anatoa himaya mpya, ziko baraka mpya, yako mambo mapya, lakini walikuwa wanajua kwamba lazima wao wenyewe ndio waende wayaendee hayo mambo mapya, wakijua kwamba huyo Mungu atakuwa pamoja nao. Ndio maana Daudi akatoka kwenda kufanya vita, akamtuma Yoabu kwamba zamu ya safari hii ni wana wa Amoni, hawa lazima tuwaangamize, hawa lazima tuwachukue mateka, hazina zao lazima tuzichukue. Na ikawa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikatokea vivyo hivyo, vivyo hivyo, wakawaangamiza, wakapanua mipaka ya ufalme wao, wakapanua mipaka ya himaya yao, wakapanua mipaka ya uchumi na kila kitu, wakachukua miji mingi, wakachukua hazina zao, wakachukua vitu vingi. Lazima uwe na spiriti ya kupigana vita. Lazima uwe na spiriti ya kuvipiga vita. Mwaka huu hivyo hiyo mipango unayoipanga mwaka huu si vitu ambavyo utakutana navyo barabarani, viko mikononi mwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Viko katika umiliki wa watu wengine. Hizo pesa ziko kwenye mifuko ya watu wengine. Hizo mali ziko kwenye umiliki wa watu wengine usiowajua. Hiyo ardhi iko kwa umiliki wa watu wengine. Vinatokaje kule vikawa vya kwako? Inategemea na roho ya kufight. Wewe ni mpiganaji kiasi gani? Ni mtu unapenda kulala, na mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa kulala, endelea kulala, endelea kulala. Lakini wale watu wenye roho za kifalme, kwa taarifa yako, wafalme huwa walali usingizi. Watu wengi wafikiria kwamba yani mfalme, rais, atakuwa na faidi huyu, yani ana raha huyu. Vile vyeo vina shida yake, na utashangaa kwa nini watu wanaving'ang'ania. Labda ni kwa sababu tu ya ile heshima, lakini ni nafasi ambazo zinawafanya wale watu hawalali usingizi mzuri, wala hawana masaa mengi ya kulala. Wanalala kwa muda mfupi sana. Na ndivyo ilivyo. Kama umesoma historia na vitabu vya matajiri wakubwa duniani, watu walio matajiri sana duniani, utakachokiona cha kawaida ni jinsi ambavyo watu hawa muda wao wa kulala ni mfupi sana, mfupi sana. Masaa yao ya kulala ni machache sana. Mwingine anakuambia huwa ninaanza shughuli zangu saa 10 alfajiri, na ratiba zake zinaanzia hapo, sio nafanya nini hivi na hivi na hivi. Na asema nikiwahi sana saa 6 ya usiku ndio na wakati ambao nafunga shughuli zangu, saa 6 za usiku. Kwa hiyo kuanzia saa 10 alfajiri mpaka saa 6 za usiku. Akilala hiyo saa 6 na masaa mangapi mpaka saa 10 alfajiri? Akilala saa 6 usiku mpaka saa 10 alfajiri tena ni masaa mangapi? 4. Analala saa 6 usiku, saa 10 alfajiri anaamka. Ratiba yake inaanzia hapo. Sasa sisi, mtu anafanya kazi masaa 4, masaa 20 amelala. Yaani inakuwa kinyume. Huyu masaa 20 yuko macho, masaa 4 ndio analala. Maaskofu, tuliwahi kwenda kwenye ofisi ya mtu mmoja, unakumbuka? Tulienda kwenye ofisi moja, baba mmoja, tulikuwa na shida naye. Tukakuta pale watu wanataka kumuona ni wengi sana pale ofisini kwake. Na sisi tukawa miongoni mwa watu ambao wanasubiri. Kumbe pale tulipo, yeye mwenyewe kule ofisini aliko Ana skrini yake, anawaona watu wanaosubiri pale kwenye ofisi ya watu ambao watakuonana nao. Wakati hiyo sema sasa mhudumu, yani naomba tu kamwambie mimi niko hapa. Kumbe wote anatuona. Wote anatuona kule, ameweka kamera pale, sisi tunasubiri, tumekaa kaa kumbe yeye anawaona watu wote walioko hapa wanaosubiri. Kwa hiyo anaweza kuagiza tu kwamba mwambie fulani fulani waje wanione. Na hivyo tukakaa baadaye akaja mwenyewe mpaka pale mapokezi, akapoint, we njoni huku. Anakuja mwenyewe na point pale. Tukaenda ofisini kwake. Tumefika ofisini kwake, tumekaa tukajua kwamba tunaanza maongezi mara moja. Simu zinazoingia, anashika hii, anaongea naye, anaacha. Anashika hii, mara ana sign. Si anamuita msaidizi wake, njoo. Chukua hii cheki, si peleka wapi? Si tumekaa pale, ametusahau. Tumekaa naye mezani hivi, kwenye meza pasi tumekaa huko. Ametusahau saa nzima. Simu ana sign, anamuita huyu. Baadaye akatuomba, jamani msamehe sana, yani samahani. Sijafanya makusudi. Yani hii ofisi yangu iko busy sana. Yani niko hapa kuanzia saa 10 alfajiri na ratiba mpaka saa 6 usiku. Tukaangalia umri wake yule mtu. Yaani mimi namwamkia ni baba yangu. Ni mzee. Tukasema Mungu wangu. Lakini ni tajiri. Wala sizungumzi mengi kwa habari zake. Ana pesa. Lakini hiyo pesa, angalia huo utumishi anaofanya. Ni fighter. Hakuna kulala, hakuna nini. Mimi nakwambia pesa haiji kirahisi kama wengi wanaofikiria. Kwamba unaweza kukaa tu hivi, hela inakuja. Inakuja. Utaisubiri sana. Akina Daudi walikuwa wapiganaji. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wapiganaji. Mwanzo wa mwaka wanajua ni wakati wa kuanza vita. Hivyo na sisi kama tunataka kufanikiwa na tuone kwamba mwaka mpya ni mwaka ambao kweli wa mafanikio, lazima tuwe na spirit ya upiganaji. Amen. Fanya shughuli zako kwa namna ya vita. Usipende kulala. Kulala kunakaribisha umaskini. Usikubali. Watu wote waliofanikiwa ni wapiganaji. Tangu ndani ya Biblia watu ni wapiganaji. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni wapiganaji. Akina Ayubu walikuwa ni wapiganaji. Walikuwa ni wapiganaji. Akina Ibrahimu walikuwa ni watu wa vita. Katika imani walikuwa ni watu wa vita, watu ambao walikuwa hawakubali. Hakuna kusarenda mpaka kieleweke, mpaka ionekane. Hakuna kulala. Lakini leo watu wako tu, afu nataka tuone mambo yanafanyika namna hiyo. Huo ni uongo wa Ibilisi. Ndugu yangu, kama unataka kutoka mahali ulipo, uwe na roho za kifalme. Mwambie Bwana, ninahitaji kuwa na roho ya kifalme. Maana wafalme, watu ambao walikuwa ni watawala, wafalme, watu ambao walikuwa ni wamiliki, watu ambao walikuwa na waongoza wengine, walikuwa na akili za kutangulia mbele, za kuona mbele. Bwana nisaidie katika shughuli zangu. Bwana nisaidie, nisaidie. Oh, nakwambia Bwana atakusaidia. Utatoka mahali ulipo, wewe nawe utakuwa ni mfalme mahali ulipo katika jina la Yesu.